Katika vita, mapambano ya kufikia kusudi la Mungu, kuna wakati utakatishwa tamaa. Na watu wa kukatisha tamaa sio watu wa mbali, ni watu wa karibu. Watu wa karibu yako. Shetani akipata tu gepu kwao, akipata tu gepu kwao kidogo tu, akilipata gepu, anamtumia huyo mtu unayemwamini ambaye kila siku umefanya naye kitu kimoja na kikaleta matokeo, huyo huyo anamtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hesabu sura ya 11 mstari wa 10. Hesabu sura ya 11 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana. Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niwayotungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyae, uende nao mpaka nchi uliowapia baba zao? Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama, tupe tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Utaendelea mwenyewe. Lakini ni habari ya wana wa Israeli. Ilifika mahali sasa Musa anakatishwa tamaa. Kuna mahali nilisoma kwenye habari hizi za Musa, anasema kwamba Musa, sababu ya Musa kutokikanyaga Kanani ni kwa sababu ya wana wa Israeli, kwa sababu alikuwa anamkatisha sana tamaa. Inafika mahali anachoka, inafika mahali anamkasirikia hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kilichomfanya asione nini? Asione mbingu. Asione Kanani ambayo ni sawa na mbingu, asione ahadi, nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Ikabaki tu anaiona kwa macho kwamba hii hapo. Kwa sababu ilifika mahali akachoka na yeye. Anafika analia, anasema mzigo huu mbona umekuwa mzito? Bwana, imekuwaje mimi umenitwika huu? Sawa na babae aachiwavyo na mtoto. Unajua mfano ule uliotolewa ni mkubwa sana. Mfano wewe baba, mke wako amejifungua mtoto ana miezi bado ananyonya, halafu anakuachia baba fulani, naomba unishikie huyu mtoto, halafu anakimbia huyo mama, anaondoka, anakuachia mtoto, mtoto ananyonya bado hajaanza kukaa wala kutambaa. Ndivyo Musa anaanza kufananisha hili jambo, ni kwamba Mungu umenitwika mzigo huu, umeniambia nikawachukua watu sawa na baba ambaye ameachiwa mtoto anyonyae, ambapo ni kazi namna hana ziwa la kusema muweke amnyonyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzigo mzito, analalamika Musa, anasema sasa inakuwaje? Anakatishwa tamaa na watu ambao anawaongoza. Haleluya. Sasa mimi ni kiongozi pale kanisani. Unaweza ukashangaa unaliongoza kundi, unajaribu kwa, lakini hao kundi ndio wa kwanza kukatisha tamaa. Usipoangalia, mimi huwa nasema kila siku Mungu anisaidie. Ingekuwa kazi ya Mungu kuna kulidhaini. Mimi mapema sana. Mapema sana, yani ningekuwa sitaki kama nilivyokataa uongozi mashuleni. Ndio mimi toka sekondari niligoma kugombea uongozi wowote ule. Ijapokuwa walimu wanakufuata na utaka uwe kiranja wa mazingira, protector of environment, na kutaka uwe hivi. Montres amekosa Monta mwenzake, anambia kalete mtu ambaye unaona. Montres anakuja anaenda kuchukua, kwenda mbele ya walimu, walimu wengi wanakwambia huyu ndio umemchagua kuwa Monta, ndio. Nagoma mbele ya walimu, anambia hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewa. Uongozi sio kitu ambacho unajua kuna watu wengine wanapapadika tu wanasema, lakini uongozi ni kitu ambacho ni kigumu. Sasa Musa anaongoza watu alafu ndio wa kwanza kumvunja moyo. Pamoja na kuona makubwa ambao amewapitisha Mungu, amewaonyesha, lakini bado. Bwana Yesu asifiwe sana.